Kishawishi ni hali ya kutamani kufanya jambo ambalo limekatazwa na Mungu au jamii, ambalo ni kinyume na matakwa ya Mungu na jamii. Kishawishi ni hali ya kutamani kufanya jambo ambalo limekatazwa na Mungu au jamii na ambalo ni kinyume na matakwa ya Mungu na jamii. Sasa mpendwa msikilizaji, tuangalie vishawishi vinatoka wapi? Mpendwa msikilizaji, Mtakatifu Thomas wa Aquino anatuambia kwamba vishawishi vyatoka kwa Shetani ambaye kazi yake ni kushawishi. Kumbe vishawishi vyatoka kwa mshawishi ambaye Mtakatifu Thomas wa Aquino anasema na anatuambia kuwa ni Shetani. Lakini pia Mtakatifu Thomas wa Aquino anakubali kwamba si kila kishawishi chatoka kwa Shetani, bali vishawishi pia hutokana na tamaa zetu, na kamwe vishawishi havitoki kwa Mungu. Na mtu ashawishiwapo au ajaribiwapo asiseme kuwa ameshawishiwa au amejaribiwa na Mungu. Rejea waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 1 aya ya 13 hadi ya 15. Mwenyezi Mungu, mpendwa msikilizaji, hamshawishi mtu kutenda dhambi, lakini wengine husema kuwa tunaposali sala ya Baba Yetu, ile sehemu tunayosema kuwa usitutie katika kishawishi, inamaanisha kuwa Mungu ndiye anayetutia katika kishawishi. La hasha, haimaanishi kuwa Mungu ndiye anayetutia katika kishawishi. Mpendwa msikilizaji, kishawishi ni maneno, kishawishi au maneno hayo yanamaanisha kuwa Mwenyezi Mungu asituruhusu sisi kuingia katika kishawishi pale tunapokuwa tukisali, usitutie katika kishawishi. Pia asituache sisi tushindwe na kishawishi. Na hapo ndipo tunamaliza katika sala hii ya Baba Yetu hivi: lakini utuopoe maovuni. Rejea katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2846. Sasa mpendwa msikilizaji, tuunganishe maombi haya mawili ya mwishoni katika sala ya Baba Yetu ili tuweze kuelewa maana yake. Tunasali hivi: usitutie katika kishawishi, yaani usituruhusu kuingia katika kishawishi, na usituache tushindwe na kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Mbali na kutukinga na vishawishi, Mwenyezi Mungu alituumba sisi wanadamu akatujalia akili na utashi ili tusaidie kujua yapi mema ya kufanya na yapi mabaya ya kuyaacha. Na hivyo mtu aangukapo vishawishini asiseme kuwa ameshawishiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa tuangalie vyanzo vya vishawishi, ndugu msikilizaji. Kuna vyanzo vitatu vya vishawishi ambavyo ni: moja, Shetani; mbili, dunia; na tatu, mwili. Tutaangalia kimoja baada ya kingine, tukianza na Shetani. Tunapaswa kufahamu kuwa hapo mwanzo Mungu aliwaumba malaika. Malaika wale waliokuwa na kiburi kwa Mwenyezi Mungu ndio hao waliogeuka kuwa mashetani. Na kwa wivu wao hawataki na hawapendi watu kuenenda katika njia za Bwana, na hapo ndipo wanapotumia nguvu yao ya ushawishi ili kuwavuta watu kutoka kwa Mungu na kujiunga nao katika kutenda mambo ya kishetani ambayo ndiyo dhambi. Shetani ndiye mshawishi mkuu na kushawishi ndiyo kazi yake. Tufahamu pia kuwa shetani ni maarufu kwa majina yafuatayo: Shetani, nyoka, mshawishi au pepo mbaya na majina mengine yanayoendana kama hayo. Ndugu zangu katika Kristo, kumshawishi mtu ili aweze kutenda jambo fulani ni jambo linalohitaji ufundi na kipaji cha kupanga maneno au matendo ili kumfanya yule mtu anayeshawishiwa kukubali. Sasa shetani ni fundi na ana kipaji cha kushawishi. Katika maandiko matakatifu, shetani ameonyeshwa akimshawishi Eva. Rejea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 na kuendelea. Pia kitabu cha Ayubu alimshawishi Ayubu. Rejea katika kitabu cha Ayubu sura ya 1 aya ya 6 hadi ya 22.
Pia hakuishia hapo, bali alipata kumshawishi hata Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea katika Injili ya Luka, Injili kadiri ya Luka sura ya 4 aya ya 1 hadi ya 13. Ndugu zangu, sasa tuangalie ni kwa namna gani sisi tunaingia katika vishawishi. Tunaingia katika vishawishi na kutenda dhambi kwa sababu tunaruhusu maongezi kati yetu na shetani ambaye nimesema kuwa ana kipaji na ufundi wa kushawishi. Sisi binadamu tu wadhaifu. Kwa kutokana na udhaifu wetu ni rahisi sana kuanguka katika dhambi pale tunaporuhusu maongezi kati yetu na huyu adui ambaye anayafahamu na kuyatumia madhaifu yetu kutushawishi. Tusimpe shetani muda wa maongezi au tusimpe cheka time, na kwa sasa tunasema pindua pindua. Hivyo tusimruhusu aongee nasi tukaanguka katika dhambi, kwani tukimkaribisha kwenye maongezi kati yetu na kutushawishi, ana asilimia kubwa sana za kutushinda, na hivyo tutakuwa tumempa ushindi wa mezani. Hivyo tusimpe shetani nafasi, kama tunavyoambiwa na Mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso sura ya 4 aya 27. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 na kuendelea, tunaona Eva aliruhusu maongezi kati yake na shetani, na mwisho shetani akamshinda, na Eva pamoja na mumewe Adamu wakaanguka dhambini. Katika majadiliano yetu na wanachuo wa chuo cha uguzi Peramiho kule juu ya utoaji mimba, tulizungumzia swali hili: kwa nini shetani alienda kumshawishi Eva na si Adamu? Kwa nini shetani alimshawishi kwanza mwanamke na si mwanaume? Kati ya sababu nyingi zilizotolewa, moja ilikuwa kwamba nyoka alienda kwa Eva au mwanamke kwa sababu ni msikivu, lakini pia naye ni mdhaifu. Eva alifananishwa na mwamba laini ambao ni rahisi kuharibiwa na maji ili yajipatie njia kushuka kutoka mlimani. Hivyo shetani alimtumia Eva ili kutimiza lengo lake la ushawishi, akitambua kuwa hata mwanaume ni mdhaifu kwa mwanamke, na hivyo ni rahisi mwanamke, yaani Eva, kumshawishi mwanaume, na mwisho wote wakaingia katika mtego wa shetani na kuanguka dhambini na kutimiza mpango wa shetani. Tuangalie mazungumzo kati ya Eva, Adam, shetani pamoja na Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 b hadi ya 13. Nyoka akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti uliopo katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa maana mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, nani aliyekuambia ya kwamba u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipatia awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, Nyoka alinidanganya nikala. Mpendwa msikilizaji, katika mazungumzo haya tuone sasa jinsi shetani alivyokuwa mjanja mpaka kumnasa Eva na kumwangusha dhambini. Tuangalie jinsi alivyoanza mazungumzo hayo. Shetani ambaye hapa amepewa jina la nyoka anaanza hivi: ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda yote ya bustani? Ndugu zangu, swali hili kweli linavutia kujibiwa kwa kuwa jibu lake liko wazi kabisa. Swali hili lipo kama maswali yale ambayo majibu yake yapo wazi na yanafahamika. Maswali haya yanavutia sana kujibiwa na maswali ya mtego, na ndiyo maana Eva alishawishika kujibu kwa kuwa alifahamu jibu lake. Lakini katika kujibu swali hilo, Eva hakujua kwamba alikuwa anajiingiza mwenyewe katika mtego wa panya. Ndugu zangu, katika mambo mengi yanayovutia ndio humo tunajikuta tukitenda dhambi. Hivyo tunapaswa kutumia akili na utashi, dhana alizotujalia Mwenyezi Mungu, ili tusaidie kujua nini chema cha kufanya na nini kiovu cha kuacha. Na tunapaswa kufahamu pia kuwa si kila kinachovutia tunapaswa kukifanya, bali tunapaswa kufikiri kama ni cha msingi au si cha msingi katika maisha yetu, kwa sababu si kila kinachovutia ni cha muhimu. Wahenga walisema si kila king'aacho ni dhahabu, na kama tukiamua kukifanya kitu hicho, basi tuwe tayari kuwajibika kwa matokeo yake. Katika mazungumzo hayo, kila mhusika aliwajibika kwa tendo alilolifanya. Kwa mfano, nyoka kwa kosa la kupindua agizo la Mungu na kumshawishi Eva ale tunda la mti uliokatazwa kuliwa, alipata adhabu yake. Rejea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 14 hadi ya 15. Pia Eva kukaidi amri aliyopewa na Mungu, naye alipata adhabu yake. Rejea katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 16. Na Adamu kwa kosa la kusikiliza sauti ya mwanamke na kuacha sauti ya Mungu alipewa pia adhabu yake. Katika kitabu cha Mwanzo hicho sura ya 3 aya ya 17 hadi ya 19. Ndugu zangu, shetani ni fundi wa kushawishi, na akifanikiwa kumshawishi mtu huweza kumtumia mtu yule yule kushawishi wengine. Mfano, Eva baada ya kushawishika na kula tunda alimpa Adamu naye akala tunda. Rejea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 6. Kumbe hapa shetani tunamuona anavyozidi kutengeneza na kukuza mtandao wake wa kushawishi, hata kwa kutumia watu wengine ambao tayari wameshawishika. Hivyo shetani anawafanya wao kuwa wafuasi wake, wakimsaidia kutafuta mawindo. Sasa ndugu yangu, tuwe wajanja tunapoingia katika mazungumzo ambayo yana mwelekeo mbaya, ambao unaweza ukatufanya sisi kuanguka dhambini. Tofauti na Eva aliyejiingiza mtegoni baada ya kuanzisha mazungumzo na shetani na kujikuta akimpa shetani ushindi wa mezani, Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 1 hadi ya 13 tunaona anamshinda shetani kwa kupangua majaribu matatu aliyomjaribu katika mazungumzo yao kati ya Yesu na shetani. Kama kawaida, shetani anaanza kwa maswali yake ya mitego kama alivyoanza kwa Eva. Mfano, alisema hivi: kama wewe ni mwana wa Mungu, badili jiwe hili liwe mkate. Lakini na mifano mingine kama alivyomshawishi. Lakini juhudi zake shetani zote za kutafuta kumshika Yesu ziligonga mwamba, na hivyo akashindwa na shetani na Yesu akamshinda. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, bado ninaendelea kujibu maswali yaliyoulizwa na ndugu John kutoka katika jimbo kuu la Mwanza. Yeye ameuliza hivi: vishawishi ni nini na vinatoka wapi? Kwa kifupi nimesema kuwa vishawishi au kishawishi ni hali ya kutamani kufanya jambo ambalo limekatazwa na Mungu au jamii na ambalo ni kinyume na matakwa ya Mungu au jamii. Na mpaka kufikia hapa nimekwisha eleza chanzo kimoja cha vishawishi ambacho ni shetani. Na sasa ninaendelea na chanzo cha pili ambacho ni dunia. Mpendwa msikilizaji, katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 31 tunasoma hivi: Mungu akaona kuwa kila kitu alichokifanya ni chema na kizuri. Sasa ndugu zangu, kama kila kitu kilichoumbwa na Mungu ni chema na kizuri, inakuwaje tena dunia kuwa kikwazo? Tunapaswa kufahamu kuwa dunia na kila kitu kilichomo si kikwazo kwa maisha ya binadamu kufikia utakatifu, ila vikwazo hutokea pale tunaposhindwa kutumia vitu vilivyoumbwa na Mungu kadiri inavyostahili na kwa wakati unaofaa. Katika kipindi hiki ambacho dunia yetu imegubikwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia, maendeleo hayo yanayotokana na uvumbuzi wa akili ya binadamu kwa maongozi ya Mungu. Kumbe vitu vinavyogunduliwa, mfano simu, kompyuta, magari, televisheni, ving'amuzi na vingine vingi, vyote vinapaswa kutumiwa na mtu ili vimjenge na wala si kumbomoa kitabia na kimaadili. Maendeleo ya sayansi na teknolojia hayana madhara kwake yenyewe, lakini ni kwetu sisi watumiaji. Mpendwa msikilizaji, watakatifu waliishi katika dunia hii tunayoishi na walizikabili na kutatua changamoto mbalimbali katika maisha yao. Kwa nini tushindwe kujifunza kutoka kwao? Tutambue pia kuwa dunia inakuwa ni kikwazo kwetu tunapojihusisha sana na mambo ya kidunia na kutojihusisha na mambo ya kimungu. Tufanye nini sasa ili tuvishinde vishawishi vya kidunia? Mpendwa msikilizaji, tunapaswa kujitoa na kutojiingiza kabisa katika mazingira na nafasi mbalimbali za dhambi, kwa sababu mazingira mengine ni sumu katika maisha yetu ya Kikristo na kiroho. Pia tunapaswa kuishi kadiri ya imani. Mtakatifu Yohane anatuambia kuwa imani hushinda ulimwengu. Rejea katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 5 aya ya 4 hadi ya 5. Imani hutusaidia kuamua vitu mbalimbali katika njia za kimungu. Pia imani hutusaidia kuona vitu kwa jicho la imani, na hivyo hutuwezesha kuongea na kutenda kwa nguvu za Mungu. Hivyo katika imani vishawishi havina nafasi. Tunapaswa pia kufikiri na kutafakari juu ya mwisho wa vitu vya kidunia, kwa sababu tunaambiwa kuwa ni vitu ambavyo havitadumu milele yote. Mpendwa wasikilizaji, sasa tuangalie chanzo kingine cha tatu ambacho pia ni chanzo cha mwisho, ambacho ni mwili. Dunia na shetani ni maadui wetu wa nje katika maisha yetu ya kiroho, lakini pia mwili na nafsi zetu sisi wenyewe vinaweza kuwa ni maadui wakubwa katika maisha yetu ya kiroho. Kwa mfano, miili yetu ina tamaa ya kupenda vitu mbalimbali, na katika kutamani tunatamani vitu vilivyo vizuri kwa sababu tunapata raha na kutufurahisha, na wala hakuna mtu anayetamani shida ziletazo maumivu. Furaha tuzitamanizo muda mwingine huwa ndio chanzo cha vishawishi, na hawezi mtu kupata raha pasipo kupatia vishawishi. Hata watu wagumu katika hisia hupata vishawishi. Kumbe wote wema kwa wabaya hupata vishawishi. Sasa tufanye nini ili kuepuka vishawishi? Mpendwa msikilizaji, tunapaswa kujikatalia. Tunapaswa kujishughulisha katika kazi mbalimbali halali na za kujenga. Pia tunapaswa kutenda kadiri ya maonyo. Pia tunapaswa kutenda kadiri ya moyo na imani ya Ukristo. Lakini pia tunapaswa kutambua adhabu ya dhambi. Tena tunapaswa kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo yalikuwa na yalitokana kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Hivyo tunavyozidi kuanguka dhambini, tunazidi kumtesa Yesu Kristo. Tunapaswa kuwa na ibada kwa Mama Bikira Maria, mwombezi wa wakosefu, aliyemshinda shetani kwa fimbo ya chuma, yaani msalaba mtakatifu. Pia tunapaswa kupokea sakramenti kwa imani mara kwa mara na tena si kwa mazoea.
Lakini tena tunapaswa kumwomba Mungu atusaidie kuvishinda vishawishi. Tunazidi kuambiwa kuwa tukianguka katika vishawishi tuinuke mapema kwa njia ya kitubio ili tuendeleze mahusiano mema kati yetu sisi na Mungu. Kuna msemo usemao kuwa kuanguka sio dhambi, lakini dhambi ni kushindwa kuinuka kutoka dhambini. Hivyo tuombe msaada wa Mwenyezi Mungu atusaidie sisi kuinuka na kuyaacha yale maovu tunayotenda kila siku. Pia tunapaswa kukimbia na kuepuka sehemu zote zenye vishawishi ambazo si sehemu nzuri. Lakini bahati mbaya na cha ajabu kwetu sisi wengine huzikimbilia sehemu hizo ambazo ni mbaya na ambazo hutuangusha sisi katika dhambi. Tunapaswa kuzikimbia. Tukifanikiwa kuvishinda vishawishi, tunapaswa kumshukuru Mungu na kumwomba aendelee kutulinda dhidi ya mwovu Shetani. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, hadi hapa ndipo ninahitimisha majibu ya maswali yaliyoulizwa na ndugu yangu John kutoka katika Jimbo Kuu la Mwanza, aliyeuliza vishawishi ni nini na vinatoka wapi? Kwa kifupi tu nimesema kuwa kishawishi au vishawishi ni hali ya kutamani kufanya jambo ambalo limekatazwa na Mungu au jamii na ambalo ni kinyume na matakwa ya Mungu na jamii. Na swali kuhusu vishawishi vinatoka wapi, nimesema vyanzo vikuu ni shetani, dunia na mwili. Kumbuka kuwa mpendwa msikilizaji, katika kipindi hiki ulikuwa nami Frateri Boniphace Adolf Choma kutoka katika Jimbo Katoliki la Sumbawanga, parokia ya Mtakatifu Francisco wa Sales, Chala. Kwa niaba ya wenzangu waliopo Seminari Kuu ya Peramiho Songea, nawatakia wasikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea studio huko Mikocheni, Dar es Salaam. Kumbuka kuendelea kuuliza maswali katika namba yetu 0753479646, 0753479646 au barua pepe maswalimaria@gmail.com, maswalimaria@gmail.com. Kabla sijakabidhi matangazo haya, mpendwa msikilizaji, nikualike tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema aliyotujalia katika kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nikutakia utume mwema eh?
Asante sana dada, nami nakutakia utume mwema.
Asante.